Mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sikukuu kubwa, sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohani ili abatizwe. Lakini Yohani alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubalia. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka, na akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Ndugu zangu katika Kristo, tukio hili ndugu zangu katika Kristo, katika tukio hili la ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaalikwa kutafakari mambo kadhaa. Mambo mengine tulishawahi kuyatafakari miaka mingine iliyopita katika sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ningependa kuyagusia kwa kifupi kabisa. Cha kwanza kabisa, sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo ni sikukuu ambayo pia Kristo anaendelea kujidhihirisha, au Mungu anajifunua kwa watu, kwa mataifa, kwa wale waliopata bahati ya kumwona uso kwa uso, anaendelea kujifunua kwao. Alijifunua kwa kuja ulimwenguni, maanake Yesu Kristo alipozaliwa kama mtoto ilikuwa ni mojawapo ya njia ya Mungu kujiweka wazi mbele ya wanadamu, aweze kuonekana, aweze kutambulika. Lakini pia katika sikukuu ya Epifania tuliona sikukuu ya tokeo la Bwana ambapo mamajusi walienda kumsalimu, walienda kumpa hongera, walienda kumzawadia mtoto aliyezaliwa. Ilikuwa ni jinsi ambayo Mungu pia aliamua kujidhihirisha kwao. Kwa hiyo alijidhihirisha kwa kuzaliwa kule pangoni Bethlehemu, walipoenda mara ya kwanza kabisa wale wachungaji. Kwa hiyo siku tena ya Epifania walipoenda hawa mamajusi. Na leo katika ubatizo wake Yesu anajidhihirisha tena, anajidhihirisha kwa kutaka kubatizwa, na baada ya kubatizwa basi ndio sauti ile inatoka mbinguni, na huyu Roho Mtakatifu anayeshuka kwa njia ya hua anakaa juu yake, na sauti hiyo inasema, inamthibitisha, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Pia tukiendelea mbele, Yesu ataendelea kudhihirisha umungu wake, au ataendelea kudhihirisha kwamba ni Mungu kati yetu, kwa matukio mbalimbali ambayo atakuwa anafanya, labda kwenye muujiza wa kwanza kule kwenye harusi ya Kana ya Galilaya alipobadilisha maji kuwa divai, lakini pia alipobadilika sura pale mlimani kama mnakumbuka. Mwinjilisti Mathayo anatusimulia kwamba alitokea shida kidogo hapa. Yesu anaingia hapa, Yesu anafika eneo la kubatizwa ambao watu wanaenda kubatizwa. Tunafahamu kwamba Yohane Mbatizaji ndio aliyekuwa mtangulizi wa Yesu Kristo, ndio aliyeandaa makao kwa ajili ya Yesu Kristo, naye alikuwa anafanya shughuli zake za kuinjilisha na kubatiza katika mto Yordani. Yesu anajongea pia katika mto Yordani basi akitaka kubatizwa, na Yohane Mbatizaji anamshtukia, anajua kwamba huyu ni mwana wa Mungu, na anagoma kumbatiza, anasema wewe ndio unayetakiwa kunibatiza mimi. Na Yesu anamwambia kubali tu, haki itendeke, kwa sababu kwa kila anayekuja kuomba kitu lazima atendewe haki. Yesu amekuja kuomba ubatizo, unapaswa kumbatiza, usimnyime, kwa sababu utakuwa hujatenda haki. Kwa hiyo ili haki itimie, kwa sababu yeye kama mwanadamu anapenda itendeke haki kama wengine walivyoenda kubatizwa, basi na yeye apewe haki ya kubatizwa. Hakatai, anaamua kumbatiza, lakini akitambua moyoni kwamba huyu ni mkubwa sana kuliko yeye. Sasa ndugu zangu katika Kristo, swali ambalo kidogo ndo linalo endesha hata hii sikukuu nzima ni kwa nini Yesu aamue kubatizwa ili hali ya kuwa na dhambi? Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mtu kweli na Mungu kweli. Kwa nini aamue kubatizwa kama hakuwa na dhambi?
Kama tulivyoona katika tafakari ya miaka iliyopita, swala la kwanza kabisa ni swala ambalo kwa Kiingereza wanaita solidarity. Kwa Kiswahili tungesema ule mshikamano, ule kushikamana na wengine, kuwa pamoja na wengine katika shida yao, katika matatizo yao. Swala la kwanza kabisa ni solidarity. Yesu anaamua kubatizwa ili kuunganika na wanadamu wote ambao walikuwa wanaenda kubatizwa ili kuondolewa dhambi zao. Tunafahamu ubatizo wa Yohane Mbatizaji ulikuwa ni ubatizo wa toba. Kwa hiyo Yesu anapoamua kubatizwa, manake anakuwa na mshikamano na wale ambao wanatubu. Anashikamana na wale wanaotubu. Kwa Kiingereza anasema neno zuri kidogo ni solidarity. Anakuwa na mshikamano na wale wanaotubu. Lakini ni ukweli tu kwamba ujio wake yeye kuvaa kwake ubinadamu wetu, alizibeba pia dhambi za wanadamu wote. Dhambi za wanadamu wote alizibeba, ndio zilizompeleka mpaka msalabani akasulubiwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu wote. Kwa hiyo ubatizo ulikuwa na maana hiyo ya kuwa kushikamana na wanadamu ambao amekuja kuwakomboa, kuvaa utu wao vizuri, na anapovaa utu wao unamaanisha kwamba anawasaidia mzigo wao mkubwa ambao ni wa dhambi. Ndugu zangu katika Kristo, swala lingine la pili, Yesu anaenda kubatizwa ili kuthibitisha ubatizo wa Yohane Mbatizaji kwamba si mchezo. Si kwamba Yohane Mbatizaji alikuwa anafanya tu kujifurahisha, alitaka kuthibitisha alichokuwa anakifanya Yohane Mbatizaji ni sahihi na chenye maana kwa Mkristo au kwa chenye maana kwa yeyote ambaye alikuwa anataka kubadilika, ambaye alikuwa anataka Mungu aingie katika mradi wake wa maisha. Kwa hiyo alikuwa anauthibitisha ubatizo wa Yohane Mbatizaji kwamba ni ubatizo wa kweli, na zaidi kwa kubatizwa kwake yeye, kwa yeye kubali kubatizwa, alikuwa anazidi kuhalalisha ubatizo huo kwamba yote aliyopokea ule ubatizo ni ubatizo wa maana. Japokuwa ni ubatizo wa toba wa kwake wa Yesu Kristo, utakuwa ni ubatizo wa ukombozi moja kwa moja wa ambao atabatiza kwa Roho, lakini Yesu anakubali kubatizwa ili kuthibitisha umisionari wa Yohane Mbatizaji kwamba alikuwa anafanya kazi ya uhakika na ya ukweli, sio kwamba alikuwa amejitungia tu, na alikuwa anafanya jambo la maana, na Yesu analipa uzito jambo hilo, yani kukubali kubatizwa. Sababu nyingine, ndugu zangu katika Kristo, ni sababu ya kihistoria. Ili kuingia katika nchi ya ahadi, wana wa Israeli ilibidi waingie kwenye mto watoke, waingie kwenye maji watoke upande wa pili, upande wa uhuru, upande wa kukombolewa kule, ule upande ambao ni nchi ya maziwa na asali. Ili kufika huko ilibidi wavuke maji, ilibidi wavuke maji ya bahari ya Shamu wakiongozwa na Musa, kwa nguzo ya moto ambayo ilikuwa inaongozwa na wingu na fimbo ile ya Musa, walifanikiwa kuvuka bahari ya Shamu. Lakini pia kabla ya kuingia kabisa katika nchi ya ahadi walibidi wavuke mto Yordani. Tunakumbuka kipindi hicho Musa hakuwepo tena, alikuwepo Joshua. Waliweza kuvuka mto wa Yordani wakitanguliwa na safina ya agano. Safina ya agano ndio ambao ilikuwa ndio alama ambayo ilitenganisha maji, ambayo ilikuwa safina ya agano ambayo ilikuwa imebebwa na makuhani. Makuhani tu walipokanyaga maji kwa nyayo zao pakakauka ili waweze kupita, waweze kuvuka. Kwa hiyo swala la kuvuka bahari ya Shamu, swala la kuvuka pia mto Yordani ni swala la kihistoria, historia ya ukombozi. Na ujio wa Yesu Kristo ni mwendelezo wa historia ya ukombozi. Ili kuweza kufikia ukombozi, lazima tuvuke mto Yordani, lazima tukubali kubatizwa upya, lazima tuingie kwenye maji, tutoke upande wa pili ambao ndiko kwenye nchi ya ahadi. Yesu Kristo anakuja sio kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa Misri, ila kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Na kwa sababu hiyo, ili sisi tuweze kukombolewa kwenye utumwa wa dhambi, Yesu anaonyesha kwa mfano kwamba hata mimi napita kuonyesha nyinyi njaa na kadhalika, mwingie kwenye nchi yenye maziwa na asali.
Utumwa muingie kwenye nchi ya uhuru, mtoke kwenye nchi yenye njia, lazima mtoke kwenye utu wa kale muingie kwenye
Kuingia kwake Yordani, manake ubatizo ulikuwa unaingia upande huu unatokea upande wa pili. Unaona, maana kama vile unavuka maji ya mto Yordani, unaingia upande wa pili ambao ilikuwa ndio nchi ya ahadi. Kwa hiyo ilikuwa ni kukumbusha historia Yesu aliamua kubatizwa kwa sababu kubatizwa kwake ilikuwa ni kukumbushia historia nzima ya Mungu kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa wana wa Israeli kule Misri. Kuwakomboa kutoka huko ilibidi wavuke bahari ya Shamu, wavuke mto Yordani. Na sasa amemtuma mwanawe ili kuja kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Ili kufanya hivyo tunahitaji ubatizo. Ndio maana sasa tunabatizwa. Tunapobatizwa tunaalikwa na kuitwa wana wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ambaye amekuja ulimwenguni, kupitia kwake tumepata tena hadhi ya kuitwa wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Tunavuka kutoka kwenye utu wa kale, utu wa dhambi, tunaingia katika utu upya, utu ambao ni wa wana wa Mungu, utu ambao unao Kristo kama kielelezo, kama nguzo na kama ukweli, kama ukweli. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Yesu Kristo aliamua kubatizwa kuonyesha hii historia ya ukombozi ya mwanadamu ilivyoanzia kwa kipindi cha Musa, alafu cha Joshua, na sasa hivi kipindi chake ambacho yeye amekuja kutukomboa sisi kutoka katika utumwa wa dhambi tuingie katika nuru. Na tutapata na tunafanyaje? Tutapitia ubatizo kama yeye alivyobatizwa, kutuonyesha njia ni hiyo. Sasa Yohane Mbatizaji atasema vizuri kabisa, yule anayekuja atabatiza sio kwa maji ila ni kwa Roho. Ni kweli Yesu Kristo anabatiza kwa Roho. Ndio maana huyu Roho Mtakatifu anashuka. Kipindi ambacho anabatiza tu Yohane Mbatizaji bila uwepo wa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alikuwa ashuki. Lakini tunapobatizwa sisi wa Kristo, Roho wa Mungu anatushukia na kutupa hiyo hadhi ya kuitwa wana wake, kuitwa wana wa Mungu. Ndio maana hapa baada ya hiyo Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kumshukia kama hua, sauti inasema huyu ni mwanangu niliyependezwa naye. Kristo anabatizwa ili nini? Ili basi kutufundisha sisi wote wanadamu umuhimu wa ubatizo, umuhimu wa kubadili maisha yetu, kwa sababu ubatizo unasafisha. Tunapomwagiwa maji maana unasafisha uchafu wetu ili tuwe watu wapya, unaondoa utu wetu wa kale tuweze kuwa watu wapya. Kwa hiyo kwa wale wote ambao tumebatizwa hii siku ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke kwamba basi na sisi siku tuliobatizwa tuliondolewa katika utumwa wa dhambi ili tuweze kuishi katika ukweli wa wana, uhuru wa wana. Sasa ni jitihada zetu za kila siku kumfuasa Yesu Kristo, kufuata nyayo zake, kufanya yeye kama alivyotuelekeza, alivyotufundisha, na hivyo ubatizo wetu utakuwa na maana. Ubatizo wa Yesu Kristo ambao wa kweli kweli ulikuwa ni ubatizo wa damu, kwamba huu ubatizo ambao ubatizo na Yohane Mbatizaji ilikuwa tu ni ishara ya ule ubatizo ambao ulikuwa unamsubiria, ambao ni ubatizo wa damu, maanake kifo msalabani, lakini zaidi ufufuko wake. Kwa hiyo kuingia kwenye maji ni kama vile ni kifo chake na kutoka ni ufufuko wake. Kwa hiyo Yesu Kristo anabatizwa ili kutoa ishara ya yale yajayo, kwamba ubatizo ambao anausubiria, na yeye mwenyewe atasema moyo wake utatulia tu pale atakapokuwa amesha upitie huo ubatizo ambao ni ubatizo wa damu, mpaka amesha kunywa kile kikombe ambacho ni cha mateso. Kwa hiyo kuingia kwenye maji ni kama kuuzika basi utu wetu wa zamani, na kuibuka ni kama kufufuka, kutupa utu upya katika yeye. Kwa hiyo ni ishara pia ya ule ubatizo ambao unamsubiria, manake wa kifo na ufufuko wake, ili kutukomboa sisi, ili kumkomboa kila mwanadamu. Ndugu zangu katika Kristo, kwa haya machache niwatakie tu sikukuu njema ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujitahidi kuishi ubatizo, ahadi za ubatizo wetu. Kama tumeahidi kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na kumkataa shetani, ni swala la kila siku. Yesu Kristo yupo karibu nasi kutupa nguvu ya kusema ndiyo kwa Mungu na hapana kwa shetani katika kila tulifanyalo, tulisemalo, tuliwazalo na kadhalika. Sharti tu kukumbuka kwamba tunapokuwa tumezidiwa, tuna nguvu, tumkumbuke Bwana wetu Yesu Kristo, kwani hatuachi yatima, yuko daima nasi. Hata katika ule ubatizo tunaopitia kila siku wa mateso fulani, wa kitu fulani, Yesu yupo pamoja nasi, na mwisho wa mateso hayo huwa mara nyingi ni furaha. Mwisho wa kifo huwa ni ufufuko. Kwa hiyo ubatizo ni ubatizo ambao unatuweka huru, ubatizo ambao unatufufua, ubatizo unatutoa katika utu wa kale na kutuletea utu upya. Kwa hiyo tupokee hii Tupokee ujumbe huu wa ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao unafunga pia sherehe zote za Krismasi au za Noeli, na baadaye tutaanza sasa kipindi cha kawaida cha mwaka. Ndugu zangu katika Kristo, niwashukuru sana kwa kutembea pamoja kipindi hiki chote cha Noeli. Niwatakie baraka zote za Yesu Kristo ambaye anabatizwa, na wote ambao tumebatizwa basi tusherehekee pia siku yetu kubatizwa leo tunaposherehekea siku ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukikumbuka ahadi zetu za ubatizo. Niwatakie Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Juu ya mbingu na ya ulimwengu ni shangwe, dunia.